Nyinyi utaweza wave kidogo kwa wananchi.
Wabunge hao walipimana nguvu za kiumaarufu huku kila mfuasi akitaka kiongozi wake apewe nafasi. Haya yalianza wakati mbunge wa Embakasi East Babu Owino aliwasili katika hafla hiyo, huku wafuasi wake wengi wakiwa ni vijana. Vijana hao walitaka Babu apewe nafasi kabla ya wabunge wengine, na aliposimama,
Aya, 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 aya. Vijana ria. Vijana ra. I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda.
hatua hiyo ilionekana kumkwaza mbunge wa Suna East Junet Mohamed ambaye alitoa onyo kali kwa wabunge wa chama hicho.
Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba, utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni mo. Nimeambia wale wabunge ambaye wanaenda kusherekea ama kushiriki katika sherehe za vyama vingine, lazima waombe mimi ruhusa, si namna hiyo? Na waniambia anataka kusema nini huko, anakaa huko muda gani, ataongea na nani, anatembea kwa ndege gani, hiyo yote lazima andike barua alete kwa ofisi yangu ya bunge, si namna hiyo? Ukicheza si unajua kamati inaenda, shati inaenda, suruali inaenda.
Wabunge waliopata nafasi kuzungumza hapa, mmoja baada ya mwingine, walitoa jumbe za
Ni Homa Bay.
Tuna imani ya kwamba utaweza kuweka chama ya ODM kuimarisha ikuwe na nguvu zaidi.
umoja.
I want to tell our party, the party we love so much, that you've not committed any error. Gladys has been our women rep and she led us well.
Nataka niulize wale wote ambao wamepewa viti katika chama, tuhakikishe tumefanya kazi ya kusimamisha chama.
Akizungumza pia katika hafla hiyo, Raila Odinga alisema kwamba ijapokuwa anatafuta kiti cha AU, yeye bado yupo na naamini kwamba Gladys Wanga kama mama ataongoza chama hicho, huku akikashifu vikali wanaopinga hatua iliyochukuliwa na chama cha ODM.
Wengine wanasema ati wanawake hawawezi. Mpaka tuwapatie kina mama nafasi yao katika taifa letu, na tuwapatie hao heshima ya kutosha, ndio taifa letu inaweza kutembea na kuendelea mbele, sio?
Bernard Ojwang, NTV.